Siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ataenda kukutendea. Mungu sio wa kubahatisha. Mungu sio michezo wa kuigiza. Mungu anasema neno langu nitalitimiza. Nikisema nitakuponya, mimi ninakuponya. Nikisema nitakubariki, mimi nakubariki. Mtu ambaye ni mchawi, huwezi kuhubiri habari za uchawi akakaa ndani, lazima atoke nje. Mtu ambaye mwenye tabia ya kusengenya, ukahubiri neno la kusengenya, lazima atoke ndani. Mtu ambaye asimame na kuona sawasawa, neno likapita, lazima achomoke, kwa sababu atasema kwamba ninasikia wananiongea, nasikia wananiambia mimi kila wakati, neno ni la kwangu tu, kila wakati wananisema na mimi, sio wanakusema kwa tena, kwa sababu Bwana atakuwa amekubadilisha. Akisha kubadilisha, siku utakapokaa Bwana ataleta neno lingine kwa ajili ya kubarikiwa, kwa ajili ya kubarikiwa. Bwana atasema kwamba huyu ni mbarikiwa. Wakati wa sasa utakapo kufariji, lakini mwanzo Bwana anasema kwamba anatambua mawazo yaliyo ndani ya moyo wako. Lazima ujue kwamba mawazo yaliyo ndani yako ni mawazo ya namna gani, ni mawazo ya namna gani. Yesu ana mtukufu na Mungu au yanako mazingira mengine. Hayo mawazo ambayo Bwana anayajua ndio neno lake linapita, lakini ukisimama naye utaona mambo yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakawia kukutengeneza.